Bado tungali jijini Dar es Salaam ambapo kamati ya miundombinu ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar wametembelea shirika la ndege nchini ATCL kuona utendaji kazi wake na kusisitiza shirika hilo kuwa moja ya taasisi zinazoimarisha muungano kwa kutoa fursa.
Akizungumza na uongozi wa ATCL na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mwenyekiti wa kamati hiyo Hamza Hassan Juma amesema ATCL ni shirika la kimuungano, lakini Zanzibar haipati fursa ya ajira wala mgawanyo wa mapato. Dominic Mukiwa ameandaa taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Ziara ya kamati ya miundombinu ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar katika shirika la ndege nchini ATCL kuangalia utendaji wake wa kazi. Mwenyekiti wa kamati hii Hamza Hassan Juma amesema shirika hilo ni la kimuungano, hivyo lijiendeshe kimuungano.
Nadhani ni wakati mwafaka kwa kuongeza wajumbe wa bodi ili hii bodi yetu ikaonekana ni ya kimuungano zaidi.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Zanzibar, Mohamed Ahmad Salim amelitaka shirika hilo kuanzisha safari visiwani humo, huku naibu waziri wa bara Mhandisi Edwin Ngonyani akiahidi kufanyia kazi mapendekezo ya kamati.
Mauritius nao katika utalii wako juu zaidi. Komoro pale tunaenda kwa udugu wetu kama sisi tulivyoenda Mapinduzi tu, lakini na Mauritius waangalie masoko pale, hata Madagascar ambapo pia nao kidogo wako juu zaidi katika utalii.
Hili swala la nafasi za ajira kwa asilimia 79 na 21 limeelezwa hilo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwahakikishie tu na mimi nitafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha taasisi zote zinatekeleza maelekezo haya ya serikali.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la ATCL Emmanuel Korosso amesema pamoja na changamoto zinazokabili shirika hilo wamejipanga kulifufua, huku mkurugenzi mtendaji wa ATCL Mhandisi Ladislaus Mazindi akisema watajitahidi kulifanya shirika hilo lijiendeshe kifaida.
ATCL tulioirithi sio ya kawaida. Huna watumishi mle ndani, huna mapilot, huna watendaji. Kwa hiyo tumeanzia from the scratch. Tuna madeni mengine ambayo huelewi yamekuja kujaje. Kwa hiyo ATCL ambayo ilikuwa ya ajabu, kwa mpaka tulipofikia tunajipongeza kwa kweli, tumefanya kitu kikubwa, lakini natupa matumaini kwamba safari yetu itakuwa nzuri, maana tumetatua hapa mwanzo.
Kwamba lazima uwekeze, uhakikishe umefanyia kazi huo uwekezaji ili huyo mwekezaji umletee hicho alichokupa. Hiyo ndio namba moja.
Kamati ya miundombinu ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar inaendelea na ziara ya kutembelea taasisi nyingine, wadau wa sekta ya mawasiliano na uchukuzi. Dominic Mokiwa, TBC.